Yanga versus APR, robo fainali ya pili kombe la Mapinduzi. Hiki hapa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku ya leo Jumapili, mchezo ukipigwa kwenye uwanja wa Amani majira ya saa 2:15 usiku. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani kubwa. Siku ya leo Jumapili ni kuendelea kwa hatua ya robo fainali ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi yanayopigwa katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar, ambapo leo hii fainali mbili zinatarajiwa kupigwa, kwa maana ya robo fainali mbili zinatarajiwa kupigwa, ambapo tunautarajia mchezo wa kwanza ukiwa ni wa robo fainali ya kwanza kati ya kikosi cha KVZ dhidi ya kikosi cha mabingwa watetezi wa mchuano hiyo kwa maana ya Mlandege, huku robo fainali ya pili ikiwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya APR, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Na niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans wamemaliza wakiwa ni vinara wa kundi C la mashindano hayo mara baada ya kufanikiwa kukusanya points 7 katika michezo yao mitatu waliocheza katika hatua ya makundi, wakicheza ama kushinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja. Mchezo wa kwanza dhidi ya Jamhuri walifanikiwa kuibuka na ushindi mnono kabisa wa mabao 5-0, kisha wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Jamus kutokea kule nchini Sudani ya Kusini, na mwisho kabisa wakatoa sare ya suluhu dhidi ya kikosi cha KVZ, na hiyo ikawa ndio safari yao ya hatua ya makundi ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu. Lakini kukumbushe tu ya kwamba mwaka 2020 na mwaka 2022 mabingwa wa mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi walikuwa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambao waliibuka na ubingwa huo mara baada ya kuwafunga Simba SC watani zao wa jadi katika fainali ambayo ilifikia hatua ya matuta na Young Africans kuibuka mabingwa. Mwaka 2022 kikosi cha Simba SC na chenye kikaibuka mabingwa wa mashindano hayo kwa kuifunga Azam FC katika mchezo wa fainali, na mwisho kabisa mwaka 2023 Mlandege wakawa ndio mabingwa wa mashindano hayo. Sasa bila kupoteza wakati ni kutajia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Langoni kama kawaida ataendelea kuaminiwa Abu Talib Msheri, lakini ubavu wa kulia zipo taarifa kwamba tayari Young Africans wamewaita wachezaji wake baadhi wa kikosi cha kwanza kuelekea huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya hatua hiyo ya robo fainali, akiwamo Yao Kouassi Attohoula. Kama atakuwepo basi huenda akaanza katika kikosi hicho siku hii ya leo, lakini Kibwana Shomari anatarajiwa kuendelea kuongoza nafasi hiyo. Joyce Lomalisa mara baada ya kupata muda wa kupumzika katika kipindi kirefu kidogo, huenda leo akaanza katika nafasi ya mlinzi wa kushoto badala ya Nickson Kibabage, lakini 4 na 5 kama kawaida Mtita pamoja na Gift Fred. Nambari 6 anatarajiwa kuendelea kuanza Gift Mauya, lakini pia taarifa za Khalid Aucho kuwasili visiwani Zanzibar zimewekwa wazi, kwa hiyo huenda tukamuona pia katika mchezo wa leo. Nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 anatarajiwa kuanza leo hii nyota wa kikosi hii cha Young Africans Sure Boy. Nambari 9 Clement Mzize. Nambari 10 Pacome Zouzoua naye taarifa zinaelezwa tayari amewasili kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo huenda pia tukamshuhudia katika mchezo wa leo, lakini kama hatutamshuhudia basi nambari 11 anatarajiwa leo hii kuanza Skudu Makudubela. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza siku ya leo. Kama bado hujawa sehemu ya familia yetu ya Sportika Online TV, unapitwa na vingi. Ili usipitwe, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.